Hatimaye rais wa Colombia amesalimu amri mbele ya ubabe wa Donald Trump, rais wa Marekani. Ni kutokana na kauli yake ya awali ambapo rais huyo wa Colombia aliahidi kuzizuia safari za ndege za Marekani, ambapo alisema Washington haiwezi kuwachukulia wahamiaji kama wahalifu. Hii ilikuwa ni kauli ya Gustavo Petro ambaye amesema wakati huo. Rais huyo wa Colombia Gustavo Petro alisema kuwa anakataa kuingia kwa ndege za Marekani zinazobeba wahamiaji waliofukuzwa. Marekani imekuwa ikiwakamata wahamiaji wahalifu na kuwatimua tangu Rais Donald Trump alivyoingia madarakani. Aliwahi kunukuliwa akisema Marekani haiwezi kuwachukulia wahamiaji wa Colombia kama wahalifu. Petro aliandika kwenye ukurasa wake wa X siku ya Jumapili akisema, nitakataa kuingia kwa ndege za Kiamerika zinazobeba wahamiaji wa Colombia katika eneo letu. Aliendelea na kuongeza kuwa Marekani lazima iweke itifaki ya kuwatendea kwa heshima wahamiaji kabla ya kuwapokea. Lakini hili lilimfanya rais wa Marekani Donald Trump kuwaambia wa Colombia kwamba Marekani itaiwekea vikwazo Colombia, lakini pia si vikwazo tu, itaweka asilimia 25 ya safari zake za ndege. Hata hivyo, kutokana na kauli ya Rais Donald Trump wa Marekani kutoa shinikizo kwa rais huyu wa Colombia, ilibidi rais wa Colombia akubaliane na shinikizo lililotoka nchini Marekani na kubatilisha uamuzi wake wa kuzuia ndege zinazowabeba wahamiaji haramu waliofukuzwa kutua nchini humo. Siku ya Jumapili, rais huyo Gustavo Petro alitangaza hadharani kwamba atazizima ndege za kijeshi za Marekani ambazo zimejaa watu waliofukuzwa, isipokuwa Marekani itaweka itifaki ya kuwatendea kwa heshima wahamiaji hao. Rais Donald Trump alijibu haraka kwa kuahidi kutoza ushuru kwa bidhaa na vizuizi vya visa kwa maafisa wa Colombia. Bogota ilitangaza baadaye Jumapili kwamba ndege ya Rais Petro itatumwa kuwachukua raia wa Colombia waliopangiwa kufukuzwa. Serikali ya Colombia chini ya uongozi wa Rais Gustavo Petro imepanga ndege ya rais kuwezesha kurejea kwa heshima kwa raia wa Colombia ambao walipaswa kuwasili nchini siku ya Jumatatu asubuhi wakitoka nchini Marekani kwa kutumia ndege za jeshi la Marekani baada ya kufukuzwa, ambapo ofisi ya Petro ilisema katika taarifa kwamba wananchi wa Colombia kama wazalendo na raia wa haki hawakufukuzwa na hawatafukuzwa katika eneo la Colombia, rais huyo alisema katika taarifa yake. Lakini Trump aliwekea vikwazo Colombia kwa kukataa kuwarejesha wageni haramu. Hili lilimfanya rais huyo wa Colombia Bwana Gustavo Petro kukubali tu na kusema kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuwapokea raia wa Colombia ambao wataletwa kwa ndege ya jeshi la Marekani. Hata hivyo, amesema unaweza kutumia uwezo wako wa kiuchumi na kiburi kujaribu kufanya mapinduzi kama ulivyofanya kwa Allende, rais aliandika, akimaanisha mapinduzi ya kijeshi yaliyoungwa mkono na CIA ya mwaka 1973 nchini Chile ambayo yalisababisha kifo cha waliochaguliwa kidemokrasia Rais Salvador Allende. Anasema kwamba lakini nitakufa nikisimama na kanuni zangu, nimevumilia mateso na nitavumilia, Petro alionya. Alisema zaidi kwamba hautawahi kututawala. Aliahidi kwamba kutoza ushuru kwa bidhaa za Marekani katika kukabiliana na vikwazo vya kiuchumi kutoka nchini Marekani hawatakuwa tayari. Lakini msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt alitoa taarifa baadaye Jumatatu akisema kwamba Colombia imekubali matakwa yote ya Rais Trump, ikiwa ni pamoja na kukubalika bila vikwazo kwa wageni wote haramu kutoka Colombia waliorudi kutoka Marekani, ikiwa ni pamoja na ndege za kijeshi za Marekani bila kizuizi au kuchelewa. Leavitt aliongeza kuwa ushuru ulioandaliwa utawekwa kwa akiba na hautatiwa saini isipokuwa Colombia itashindwa kuheshimu makubaliano haya. Vizuizi vya visa na ukaguzi ulioimarishwa na mpaka wa forodha utaendelea kuwepo hadi ndege ya kwanza ya waliofukuzwa nchini Colombia itakaporudishwa kwa ufanisi, alisema. Trump ambaye aliapishwa Januari 20 alifanya vita dhidi ya uhamiaji haramu kuwa moja ya masuala muhimu ya kampeni yake ya uchaguzi muda mfupi baada ya kushika wadhifa huo, na alitangaza hali ya dharura mpakani na kupeleka askari wa ziada wa kazi wa kusaidia mawakala wa mpakani, lakini pia aliapa kuongeza hali ya masuala ya uhamiaji. Endelea kuwa nasi, tutaendelea kukujuza mambo mengi yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.